الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن la إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. Ndugu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituneemesha na neema zake nyingi, neema ambazo hata tukakaa kuzihesabu hatuwezi kufikia kujua idadi sababu ya wingi wake. Na haya ndiyo ambayo ametuambia mwenyewe kwenye Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukakaa kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu la tuhsuha, hamwezi mkafikia kujua idadi yake kwa sababu ni nyingi. Hapo ulipokaa ndugu yangu Muislamu, jiangalie wewe, angalia kuliani mwako na kushotoni mwako, bali kisha ukae ufikirie na nyumbani, kaa ufikirie na sehemu nyinginezo zile ambazo kumejaa neema zako wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha usisahau jambo moja, huko wewe kuweza kufikiria pia, hiyo ni neema nyingine ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ndugu zangu Waislamu, tutawazungumzieni jambo muhimu la kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Binadamu duniani hawezi kuishi bila mapenzi. Binadamu duniani lazima apende. Na ikiwa kuna wanaostahili kupendwa, basi wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, kisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu leo kila unayempenda wewe lazima utakuwa umempenda na mambo matatu: imma kwa sababu ya uzuri wake, imma kwa sababu ya ihsan ambao amekufanyia, imma kwa sababu ya namna anavyoamiliana na wewe. Na haya matatu yote yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu. Ikiwa utampenda mtu kwa sababu ya uzuri, fallah jamil, Mwenyezi Mungu ni mzuri. Uzuri wa Mwenyezi Mungu hatuwezi sisi kuhimili kuuona hapa duniani. Nabii Allah Musa alayhi salam alitaka kumuona Mwenyezi Mungu, aliomba akamwambia Mwenyezi Mungu, arini anzur ilaik, niache nikuone. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, huwezi ukaniona, lakini angalia hili jabali, ikiwa jabali hili litaweza kutulia mahali pake, basi utaniona. Musa alipoangalia jabali, jabali lilipasuka vipande vipande, akaanguka. Musa akawa ni mwenye kuzimia. Jabali liliona nini? Jabali liliona nur ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa aliona jabali akaporomoka akaanguka. Musa hawezi kuhimili kumuona Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, sababu Allah jamil, Mwenyezi Mungu ni mzuri. Mwenyezi Mungu ni mzuri. Wewe mandhari yoyote utakaoiangalia utakaoiona ni mzuri, ya bahari, ya miti, ya majabali, ya mashamba, yani ayi mandhar ambayo imekupendeza wewe, basi ujue ile mandhar namna ilivyo mzuri imeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, yeye aliyeumba yukoje Jalla Jalalu? Sasa ikiwa mtu hupendwa kwa sababu ya uzuri, Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kupendwa zaidi, li'annahu jamil.
Ikiwa mtu hupendwa kwa sababu ya ihsan, nani mwenye kuwafanyia ihsan zaidi ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia waja wake? Mwenyezi Mungu ametufanyia mangapi? Ndugu yangu uliyekaa mbele yangu sahihi, ihsan ngapi Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia? Hapo ulipokaa sahihi wapumua, nani anayekupa hiyo hewa? Sahihi wala, nani anayekupa hiyo riziki? Sahihi wanywa, nani aliyekupa hayo maji? Allah jalla jalaluhu. Hizi zote ni neema zake. Hii ndio ihsani yake jalla jalaluhu. Waishi katika ulimwengu wake, wala riziki yake, wapumua hewa yake. Ikiwa watu hupendwa kwa sababu ya ihsan, Allah subhanahu wa ta'ala astahiki tumpende zaidi, kwa sababu yeye ni mwingi wa kufanyia waja wake ihsan. Ikiwa mtu hupendwa kwa sababu ya muamala, namna anavyoamiliana na wewe, akakuchukulia ukikasirika, akayuenda na wewe, ikiwa uko kwenye dhiki akayukubembeleza, nani anayeamiliana na waja wake zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah jalla jalaluhu yuamiliana na sisi vyema mpaka tukimkosea, tukifanya dhambi, tukaasi amri zake, tukavunja sheria yake, tukavuka mipaka yake, kinyume chake iwe ni adhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya yote hayo, yeye ndiye anayetuita sisi kutuambia njooni niwasamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Musikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, enyi waja wangu mliofanya israfu, musikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote. Subhana, Mwenyezi Mungu huyu astahiki kupendwa. Ikiwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamuona ni binadamu gani anastahiki kupendwa zaidi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyekuja duniani kwa ajili yetu, kutuongoza, kututoa katika giza, kutupeleka kwenye mwangaza, kutufundisha ubinadamu, kutufundisha akhlaq, akatufanyia mengi. Isitoshe, kati ya hayo yote aliyotufanyia Mtume sallam, alisacrifice maisha yake, alifanya tadhhiya, alipigwa kwa ajili yetu, alitukanwa kwa ajili yetu, alionewa, alitolewa kwao, alifanywa mengi na mengi, na nyote mwajua saira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anastahili kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema kuambia wale ambao hawatompenda Mungu bali watapenda wengine, nini kinachowasubiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Asema in kana abaukum, ikiwa watakuwa baba zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ile ambao nyinyi mwaichuma, wa tijaratan takhshawna kasadaha, na biashara mnaoogopa msije mkaikosa, wa masakinun tardawnaha, na majumba mliyoyaridhia, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili. Ikiwa vitu hivi vyote vitakuwa ndio vinavyopendeza zaidi kwenu nyinyi kumliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na kupigana jihadi katika njia yake, fatarabbasu hatta yati Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Suratu At-Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali mnaoichuma hiyo na biashara mnaoogopa isije ikapotea au ikamalizika na majumba mlioyaridhia, ikiwa vitu hivi ndivyo vinavyopendeza zaidi kwenu nyinyi kumliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kupigana jihad katika njia yake, basi ngojeni mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoleta jambo lake, na Mwenyezi Mungu hawaongozi mafasik. Ndugu zangu watazamaji, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, musitangulize mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wattaqullaha inna Allaha sami'un alim, na muogope Mwenyezi Mungu, inna Allaha sami'un alim. Suratul Hujurat. Yani msijaribu kumpenda mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallam. Msitangulize maamrisho ya Mungu, maamrisho ya mtu mwingine mbele maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Msikomeke kwa makatazo ya mtu mwingine mbele ya makatazo ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni lazima tumtangulize Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio ishara ya mapenzi. Mapenzi si madai peke yake, ndugu zangu Waislamu. Mapenzi ni yale ambayo yatakayofuatana na matendo. Asema Anas radhiallahu anhu, hadith kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalatha man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo matatu mtu atakapokuwa nayo atapata ile ladha ya iman. Ni awe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ndio wanaopendeza kwake kumliko mtu yoyote mwingine. Jambo la pili, ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, aogope kuingia katika ukafiri na achukie kurudi katika ukafiri, kama mfano wa mmoja wetu anavyochukia kutiwa katika moto wa Jahannam. Wal hadith rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Ndugu zangu, mapenzi haya tumesema yana alama zake. Tutaeleza kwa haraka tu kwa sababu ya wakati. Alama muhimu ya kuwa sisi tumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallam ni aya hii ambayo tumefafanuliwa hapa na Mwenyezi Mungu asema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi, Mwenyezi Mungu atawapenda. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu, wallahu ghafurur rahim. Asema Qadhi Iyadh rahimahullah, jua kwamba mwenye kupenda kitu lazima atakiathiri kitu kama kile na atakiafiki kitu kama kile, na iwapo hakutapatikaniwa hivyo, basi mujue mapenzi ya huyo mtu ni mapenzi ya urongo na mapenzi ya madai. Ama sababu gani ambazo zitatupelekea sisi tumpende Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake? Jambo la kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, innal ladhina amanu wa amilus salihat, wale walioamini na kutenda yaliyo mazuri, sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawajaza mapenzi. Jambo la pili, as-sabr, kusubiri. Mwenyezi Mungu asema, inna Allaha ma'as sabirin. Jambo la tatu, al-ihsan, inna Allaha ma'al muhsinin. Na mwisho kabisa ndugu zangu ni mtu kuleta tauba na kujitahirisha, kujisafisha. Haya mambo yote ndugu zangu Waislamu ni mambo ambayo kweli yatatufanya sisi tumpende Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo litatupa sisi kufaulu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimpenda atakupenda. Ukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utapendwa na Mwenyezi Mungu. Tutii maamrisho yao, tuwe mbali na makatazo yao, hakika tutapata mapenzi yao. Itakuwa sisi tuwapenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atupenda, na tutakuwa minal faizin. Baada ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, wataka kupendwa na nani? Anayemiliki ulimwengu na anayemiliki akhira. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله